Ukutane na Judas Iskarioti, wewe unaweza mfanyaje? Ama unaweza ambianaje? Stori yako na Judas inaweza endaje? Bwana asifiwe. Lakini hapa ndipo ambapo wokovu wetu ulianza kutokea. Hapa ndipo ambapo maisha yako na yangu yalianza kubadilishwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna yule aliyetumika ili wokovu uweze kupatikana. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa sababu kuja kwake Yesu katika dunia hii ni kwa sababu ya kumrejesha mwanadamu na kurejesha uhusiano wa mwanadamu na kumfanya mwanadamu aishi tena kama vile ambavyo ilikuwa ni mwanzo. Bwana asifiwe. Na ndiposa Biblia inatuambia ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na ndiposa akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima huu ndio nataka kuongelelea siku ya leo, kuishi kwa ajili ya Kristo. Kwa hivyo kuna uzima ambao tukuwa nao, kuna uzima ambao ulikuwa umetolewa kwa mwanadamu, na mwanadamu aliishi katika giza, mwanadamu aliishi kama mtu aliye mfu. Na kwa hivyo Yesu alikuja kurejesha uzima tena katika jina la Yesu. Yoyote amwaminiaye hatapotea, maana mwanadamu alikuwa amepotea. Na kumaanisha ya kwamba wakati wowote mwanadamu maisha yake yatakapoisha hapa duniani, alikuwa ya kwamba ni kwenda jehanamu, mahali ambapo hakuna uzima. Na kwa hivyo, kwa sababu hii Mungu aliona ya kwamba mwanadamu ama wanadamu wengi watapotelea, na ndiposa wakakutana wakaulizana, mwanadamu atafanyiwa nini ili arejeshwe katika njia za Bwana? Na ndiposa Yesu akasema ya kwamba nipo mahali hapa, nitume ili niende nikamrejeshe mwanadamu katika pendo lako, ewe Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tukiangalia wakati ambapo Yesu na alipokuja na akaanzisha Injili, kuna wale walimkubali na kuna wale ambao walimkataa, maana waliona a threat kwa lifestyle yao. Wengine waliona ya kwamba Yesu amekuja kuchukua nafasi yao. Kuna wale Masadukayo, kuna wale Farisayo na kuna wale waandishi wa habari ambao hao ndio ambao walikuwa ya kwamba wanajua Injili ambayo walikuwa wanafunza watu wakati ule. Lakini Yesu amekuja na utofauti, ambapo amekuja kuambia watu ya kwamba tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana asifiwe. Na ndiposa kama wanadamu tunastahili kuishi maisha ya toba, tunastahili kuishi maisha ya kutubu, maana hiyo ndiyo injili ambayo Yohana Mbatizaji pia alikuja nayo wakati alipokuwa anamtengenezea Kristo njia na mapito. Akakuja na injili ya kuambia watu watubu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hata saa hizi wapendwa, kama hauna toba ndani yako, kama hauna mtu wa kuombaga msamaha, njia zako zinaweza kuwa zinahitilafiana wakati wowote. Maana Biblia inatuambia ya kwamba mwanadamu alipungukiwa na amepungukiwa na ataendelea kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Na kama hautakuwa ukitubu, utukufu wa Bwana utaendelea kupunguka ndani yako. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba tusiseme ya kwamba hatuna dhambi. Sisi wote ni wakosaji, sisi wote tulizaliwa katika dhambi, na sisi wote tumeishi katika dhambi, na tunaishi na watu wenye dhambi, tunaishi na watu walionajisika. Na kwa hivyo unastahili kufanya nini mpendwa? Ni kumtumainia Yesu Kristo, ili katika hali zote na mambo yote tuliyoko ndani yake unaweza kutakasika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na ndiposa Yesu alipotoka hapa, alipokuwa karibu aondoke, alipoenda katika mlimani kuomba na wanafunzi wake, kuna jambo ambalo alimwambia Mungu ya kwamba mimi naondoka, lakini hawa ninawawacha, hawa ninawaombea, ya kwamba kwa sababu hawaondolewi, wako bado duniani, Baba uweze kuwalinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna ombi ambao Yesu alituombea tupate kulindwa, lakini mpendo, utalindwa namna gani? Utakuwa na uhai wako namna gani kama sio kukaa kadiri na mapenzi yake Yesu Kristo? Hakuteseka bure, alijitoa ili mimi na wewe tuweze kupata uzima hapa duniani na uzima wa milele. Haleluya, Bwana asifiwe. Na ndiposa Paulo anaandika maneno mazito katika Biblia, katika kitabu cha Warumi, Romans wacha tusome Warumi 6, Warumi 6, Romans chapter 6 and verse 21. Warumi 6:21 na 22. Na hatimaye pia tutasoma Warumi 8 31 hadi 38. Nikasema wacha tuanzie hii Warumi 6:21. Inasema hivi: ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayoyataharikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, munayo faida yenu, ndiyo kutakaso, na mwisho wake ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Living because of Christ. Yaani tunaishi kwa sababu ya Kristo. Tunaishi kwa sababu kuna yule aliyejitoa ili wewe upate kuwa hai, ili upate kuishi maisha mazuri. Na ndiposa Paulo mahali hapa anapoandika anasema mambo yale ambayo mnayotafakari ama mambo ambayo mnayafuata, mambo ambayo hayana faida kwenyu, je, yanawafaidi nini? Kwa maana mambo yale ambayo ni ya dunia hii, yale ambayo wengine tumekuwa tukifanya ama yale tulikuwa tunafanya, hata wengine bado wanayafanya na wameokoka, mwisho wake ni mauti. Na kuna mauti ya wakati huu ambao unaishi, na kuna mauti ambayo ni ya milele. Bwana asifiwe. Kuna mauti ya milele, na hayo mauti ya milele hautawahi ona uzima yoyote. Lakini hapa duniani kuna mauti mengine katika maisha yako wewe mwenyewe, Utakayoipata kwa kufanya mambo ya kale, mambo ya dhambi, mambo ambayo Kristo alikuja atuondolee. Bwana asifiwe. Na ndiposa anasema ya kwamba lakini katika hiyo mstari wa 22, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru, yoyote ambaye anamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yule ambaye anataka uzima wa milele, Biblia inatuambia ya kwamba ni unawekwa huru. Bwana asifiwe. Maana yoyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, lakini yule ambaye amemkubali Kristo ako huru ndani yake Kristo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kuwa huru ni nini? Kuwa huru katika maisha yako ni ya kwamba mambo ambayo yanafuata watu hayawezi yakakufuata. Maroho zinazofuata wanadamu, wewe umeokolewa kutoka ndani yake. Kama ni roho za magonjwa, wewe uko huru kutokana na magonjwa katika jina la Yesu. Maana kutokana na mapigo ya Yesu tulipokea uponyaji. Kwa hivyo mpendwa, wakati ambapo neno linatuambia umewekwa huru, umewekwa huru kutokana na magonjwa, na magonjwa yakija, Bwana anakuponya kutokana na yote. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu atuponyaye na magonjwa yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama kuwa huru kutokana na mambo ambayo yanatesa mwanadamu hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana anasema ya kwamba utawekwa huru kutokana na roho za umasikini. Wengi tunatembea katika roho za umasikini. Wengine tunatembea ya kwamba hata mapato ulio nayo hayakutoshi, biashara yako haina faida, kazi ambayo unafanya haikutoshelezi. Lakini Bwana anasema ya kwamba kuna kuwekwa huru kutokana na roho ya uhitaji katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema ya kwamba na tunapompelekea Bwana mahitaji yetu, anatukirimia nayo, anaangalia maisha yako, anashughulikia mahitaji yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo wapendwa, ni asubuhi njema na mchana wa leo, wacheni tuokoke vizuri, kwa sababu Yesu Kristo yale ambayo aliyapitia ni kwa faida yetu katika jina la Yesu. Mateso ambayo alipitia, maana Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Iskarioti Judas alipoenda kumsaliti Yesu, walimshika wakampeleka katika Pretoria ya Kaifa, na mahali pale walimpiga viboko, walimpiga makofi. Mapigo haya Yesu alikuwa anapokea ni kwa faida yako katika jina la Yesu, ni kwa faida yetu in the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kuishi, angalia yale ambayo Yesu alikutendea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama umewekwa huru ndani yako, ya kwamba kama uko na uhuru huo, neno linasema ya kwamba na kuwa mbali na dhambi ni kufanywa watumwa wa Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo umewachana na dhambi, umemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, wewe na Mungu umefanywa mtumwa wake Bwana ama mtumwa wake, na mnao faida yenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu hakuja kufa kwa ajili ya faida yake. Yesu hakuja kufa Kwa sababu ya faida ya nini? Ni kwa sababu ya faida yako wewe mwenyewe, ukombolewe, upate kuishi tena katika jina la Yesu. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba tujirejeshe. Wakati mwingine kaa na ujiwazie, ufikirie ni wapi ambapo sifanyi vizuri, ni wapi ambapo bado mimi ni mtumwa. Kwa nini mambo yangu hayaendi vizuri? Kwa nini bado najishikanisha na mambo mengine ambayo hayafai? Hata tukiwa bado katika nyumba ya Bwana, bado kuna watu wanajishikanisha na mambo ya dunia hii, bado hawajakubali kukuwa huru. Mguu mmoja bado uko nyumbani mwa Bwana, uko bado kwa wokovu. Mguu mwingine bado uko katika mambo ya dunia, bado wengine wako katika ushirikina, bado watu wengine wako katika mambo ya uchawi, bado tu kazi zao wanaaminia mambo fulani ili biashara zao zinawiri. Bwana asifiwe. Bado haujakuwa huru ndani yako. Ndiyo kutakaso na mwisho wake ni uzima wa milele. Ya kwamba ukisha kuwa huru ndani yako unakuwa na uzima, unaanza kuishi mpendwa. Haubahatishi kuishi, haubahatishi utakula nini kesho, haubahatishi kwa sababu Bwana tayari ameshakubariki na uzima katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata kuna Wakristo wengine ndiyo tuko nao, lakini unakuta ya kwamba hata anakosa mkate ya watoto wake. Jirudie na unaambia Bwana, unaomba ombi, unamwambia Bwana, yaani haya yote uliyoyapitia ni kwa sababu ya faida yangu. Ni faida gani niliyo nayo kama siwezi kuishi vizuri? Ni faida gani ya kukaa kama umeokoka? Basi ujue ya kwamba kuna kusoro, kuna mahali ambapo wewe mwenyewe haujajirekebisha katika jina la Yesu. Tafakari na uangalie, ama kuna mahali popote umejishikanisha na kitu fulani. Je, kuna dhambi yoyote ambayo pengine ni asiri ambayo wewe mwenyewe haujaisema, na ndiposa hauna uzima ndani yako, hauna furaha ndani ya wokovu? Bwana asifiwe. Lakini ukishajua ya kwamba ni nani huyu ambaye alikufia, ni nani huyu alipitia mateso mengi, ni nani huyu ambaye alimwaga damu yake kwa ajili yako, mpendwa, utamtafuta na kusema ninataka uhai huu na kuishi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na utakapompata Kristo, maisha yako yatabadilika. Utakapokaa vizuri, kuna kuinuliwa tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Si Biblia ndio inatuambia ya kwamba kuna watu ambao Mungu huwainua kutoka mavumbini na kuwaketisha na wafalme. Haleluya. Yesu alimwaga damu yake ili upate kutakasika, lakini utakaso huu haukubali. Hautaki utakaswe kimawazo, hautaki moyo wako utakaswe. Damu hii haikumwagika bure, ilimwagika ili isababishe jambo katika maisha yako. Takaso maisha, mawazo yako, wacha mawazo yako yafanywe upya tena. Yale ambayo unayapitia na mambo ambayo unayafanya, yafanye katika njia ya kiungu, ukiwa na mwamko mpya ama ukiwa na mawazo yaliyotakasika katika jina la Yesu. Hautafikiria mambo ya dunia hii, utafikiria Mambo ya uzima katika jina la Yesu. Lakini bado watu wengine tumefungwa kimawazo, hatujielewi na hatujifahamu. Damu ya Yesu ilimwagika ili roho yako iweze kutakaswa na ili vitu vyema na vizuri uweke ndani ya moyo wako. Lakini ni nini hizo ambazo umejaza katika moyo wako? Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana, lakini kata kama moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, kuna damu ya Kalvari iliyomwagika iweze kutakasa moyo huo ambao ni mdanganyifu na upate kuwa moyo ulio na uzima katika jina la Yesu. Ndiposa ujue ya kwamba kuna ukombozi ambao unahitaji katika maisha yako. Kuna kule kukombolewa tena unahitaji, mpendwa. Kama unataka faida ya uzima, basi ukombolewe tena kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tuachane na dhambi, tuachane na mambo ambayo ni ya kale. Sikia vile mstari wa 23 nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na hii ndiyo karama ambayo unahitaji, mpendwa. Hii karama utakapoipokea hautahangaika tena mpendwa, hautakuwa na mahangaiko, maana kuna uzima ndani yake, na aliye na uzima ndani yake anafaidia hata wale wengine katika jina la Yesu, na hautakuwa kikwazo in Jesus name. Bwana asifiwe. Paulo alielewa na akajua ya kwamba hii injili ya Yesu Kristo aliyoipokea, alijua ya kwamba ina nguvu na ina uzima, na akaipokea kwa moyo wake wote. Na ndiposa anasema maneno haya katika not Zaburi but Warumi pia 8. Ukifungua kitabu Warumi 8, enda tu hapo mbele tusome Warumi 8 31, ambayo inasema ni upendo wa Mungu katika Kristo, upendo ambao Mungu alitupenda nao. Paulo anasema hivi 31, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hivyo yoyote yule ambaye amempokea Yesu Kristo katika maisha yake, hakuna yoyote tena na hakuna jambo lolote pia linaweza kuwa juu yake, ila tu ni Mungu ambaye aliye upande wake katika jina la Yesu. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anamtoa Yesu Kristo aje katika ulimwengu huu, ni kwa sababu ya faida yako, maana anasema ya kwamba tutakirimiwa na mambo yote mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ahadi ambazo Mungu alikuwa ameahidi, baraka ambazo Mungu alikuwa amebariki Ibrahimu nazo, Biblia inasema ya kwamba sisi ni washirika wa baraka hizo katika jina la Yesu. Kwa imani tunapata baraka zake Ibrahimu. Bwana asifiwe. Na hata baraka ambazo Mungu alitangazia na akanenea wana wa Israeli katika kitabu cha Deuteronomy 8, hizo baraka hata na wewe unazishiriki. Kwa hivyo atakukirimia na vitu vyote vyema ambavyo unahitaji maishani mwako katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu akiwa na upande wetu sisi ambaye tumeokoka, Mungu akiwa upande wetu, hakuna Chochote maishani mwetu. Bwana asifiwe. Akiwa upande wako atakubariki na baraka zote ambazo unazihitaji, ama zile ambazo yeye Mungu anaona zinakufaa katika jina la Yesu. Haleluya. Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Kwa hivyo ujue ya kwamba mpendo, umelindwa katika hali zote na njia zote. Hata mshtaki akienda kukushtaki, Bwana atasema ya kwamba anakujua, kama vile tu shetani alipoenda kumshtaki Ayubu. Bwana asifiwe. Wewe utakapoenda kushtakiwa, kuna mtetezi wako ambaye ni Yesu Kristo, ameketi mkono wa kuume wa Bwana akitetea wateule wake, akiwaombea watakatifu wake katika jina la Yesu. Kwa hivyo hakuna yoyote atakayeweza kukushtaki, muradi umekaa vizuri, muradi wokovu wa Bwana umekamilika ndani yako. Lakini kwa nini wapendwa, Wakristo wengi tumeshtakiwa, Wakristo wengi tumenyimwa haki zetu, Wakristo wengi hatuna haki mbele zake Bwana? Ni kwa sababu tumekataa kutubu katika jina la Yesu. Bado hatujawachana na mambo ya kale, hatujawachana na mambo ambayo ni chukizo mbele zake Bwana, hatujawachana na mambo ya masengenyo, hatujawachana na matusi. Bado kuna watu wanatukanana na bado tuko katika nyumba ya Bwana. Kuna watu bado wako na chuki na wanamtukuza Bwana. Kuna watu bado wanafanya matendo mabaya, na watu wao wakiwa ndani ya nyumba ya Bwana, wanapokosa baraka za Bwana, mushtaki amesha kushtaki, na kwa sababu wewe sio mwenye haki wake Bwana, mashtaka yale yanakuwa valid mbele zake Bwana. Kwa hivyo shetani anaweza kukufanyia chochote, anaweza kukupepeta kama ngano. Haleluya! Na ndiposa Yesu akamwambia Petero ya kwamba nimemwona shetani akiteremuka kama umeme akitaka kukupepeta, lakini nimekuombea. Bwana asifiwe. Hata na wewe mpendwa, Yesu ameshakuombea ya kwamba hata kama shetani atateremka kama umeme, hataweza kukupepeta. Wale watakaopepetwa ni wale ambao wamekataa kukaa katika njia zake Bwana, wale ambao wamekataa kutimiza mapenzi yake Bwana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumehesabiwa wenye haki na hatutaweza kushtakiwa. Unapohesabiwa kuwa mwenye haki, hakuna mashtaka yoyote atakayoweza kusimama kinyume na wewe mpendwa. Utashtakiwa, anasema ya kwamba huo ndio mwenye haki wake Bwana katika jina. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana asifiwe. Anaombea wenye haki wa Bwana. Lakini kama wewe utaendelea na mambo yako, maombi ya Yesu yatakosa kuwa na nguvu juu yako, na mshtaki atakushitaki kwa sababu ya mambo ambayo unafanya ambayo umekataa kuachana nayo. Bwana asifiwe. Na Paulo alipofika mahali pale akajua ya kwamba sasa mimi na Kristo hatuachani. Mimi na Kristo nitamfuata, maana najua ya kwamba uhai wangu uko na Kristo, uhai wangu umefichwa ndani yake Kristo.
Na ndiposa 35 anasema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Ni nani atakaye? Anasema mbele ya watu ya kwamba ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida? Bwana asifiwe. Yesu alipitia dhiki nyingi. Yesu alipitia shida nyingi, ili wewe mpendwa usiwahi pitia dhiki na shida. Na ndiposa Paulo anasema hata kama dhiki na shida zitakuja, hazitamtenga na upendo wa Kristo, kwa sababu Yesu alipitia mambo yale kwa sababu ya yeye kuwa na uzima. Bwana asifiwe. Lakini watu wengi wanapopitia dhiki, wanapopatwa na shida nyingine, unajikuta ya kwamba mtu amecompromise wokovu wake. Hata ushasikia mwingine anasema wokovu kama ni uache ukae. Ni wangapi ambao wamejipatia faida kwa njia ambazo sio halali, kwa sababu uliona ya kwamba pengine shule ya mtoto amefukuzwa shule, pengine nyumba karibu ifungwe, pengine kuna mapato ambao haujapata, na unasikia ya kwamba sasa umesukuma mpaka ukuta, wewe ukacompromise, ukafanya mambo yasiyofaa ili uweze kupata kile ambacho ulikuwa unahitaji. Dhiki zimetenga wengi na upendo wa Kristo. Shida zimetenga wengi na upendo wake Yesu Kristo. Lakini Paulo anauliza swali, je, ni nini hicho kinachoweza kunitenga na upendo wa Yesu? Kama Yesu alipitia shida hizo, atakuokoa na shida zote ambazo zitakuja katika njia yako. Yesu alipitia dhiki nyingi kimawazo, alipitia dhiki nyingi katika kuaibishwa, ili wewe mpendo, utakapokumbana na mambo haya, atakutia nguvu kwa sababu anakuombea. Ako kwenye mkono wa kuume wa Baba anakuombea. Hakuna kitu kizuri kujua ya kwamba huyo huyo Yesu ambaye ako mbinguni hata saa hii anakuombea upate kuyashinda majaribio yote ambayo yanakuja katika njia zako. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema au adha au njaa au uchi au hatari au upanga. Haya ndiyo mambo ambayo Yesu alipitia. Unaposoma mateso ya Yesu kuanzia wakati ambapo aliposhikwa, utakuta ya kwamba mambo haya ndiyo mengi aliyoyapitia. Yesu alikuwa na njaa. Walipomshika nani alimulisha? Kwa Biblia tuambiwi, maana aliposhikwa Yesu alishikwa 2 days kabla ya Pasaka. Na kwa hivyo kwa siku hizo zote mbili Yesu alipitia mambo makubwa na machungu. Na kwa hivyo hakuna mahali ambapo atiangeweza kulishwa. Kwa hivyo alipitia njaa. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba alisulubishwa akiwa uchi. Halo, Bwana asifiwe. Yesu alisulubiwa akiwa uchi. Kwa hivyo mpendwa, hata kama hauna mavazi, hauna nguo, hiyo isikufanye ya kwamba utoke katika upendo wa Kristo, usikutoe katika uzima wake Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa uchi ili wewe uvikwe. Bwana asifiwe.
Na sijawahi ona mtu yoyote mahali hapa ameshaikuja kanisani akiwa uchi. Iko kweli? Lakini kuna mtu ambaye anasema ya kwamba hiyo vazi mpya fashion ambayo imekuja lazima nivae, lazima Jumapili niingie nayo kanisani. Wewe wacha kuingia katika mitego ya kishetani. Endelea kumngoja Bwana, kuwa mwenye haki wake Bwana, na chochote unachohitaji Bwana atakupa. Wacha njia za mikato, wacha kujitafutia kwa njia ambayo haistahili. Mtumainie Bwana. Yesu anakuombea. Bwana asifiwe. Kama alikuwa uchi, wewe utavishwa. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba au hatari. Yesu alipitia hatari kubwa. Vita ambayo alipigwa ilikuwa ya hatari. Hata pia wengine walimtisha na mapanga, maana askari waliokuja kumshika walikuwa na mapanga. Na ndiposa unasikia Petro Yesu anaposhikwa anasema hata sisi tuko na panga mbili, na anakata mtu masikio ama anakata mtu sikio. Kwa hivyo mambo haya ambao Paulo anauliza, anasema mambo haya yote haiwezi kumfanya atengane na upendo wa Kristo. Anasema 36, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana na mchana kutwa, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana asifiwe. Yeye aliyekupenda na akakuita, huyo ambaye ulimwamini, huyo ambaye ulisema ya kwamba nitamfuata, neno linatuambia ya kwamba Paulo anasema atakumpa kushinda na utaendelea kuwa mshindi, na hakuna wakati ambapo utakuwa chini, maana siku zote utakuwa juu, hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa in Jesus name. Yeye ndiye anafanyaga mambo yote kuwa mazuri. Yeye ndiye anafanyaga kila kitu kuwa sawa. Kwa hivyo kama Yesu alikupenda, hauna haja ya kuhofu yoyote, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba. Kwa hivyo ya kwamba Paulo anasema mambo haya katika 38 ya kwamba ako na uhakika. Sijui kama wewe mpendwa uko na uhakika katika maisha yako, una uhakika na huu wokovu ulio ndani yako. Maana Paulo anasema ya kwamba amesha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haya mambo yote ambayo Paulo ananena ni mambo ambayo yanamtokea na kumpata mwanadamu, na hata wengi wamepitia katika mambo yale, lakini bado Paulo anasema, na ni mambo mazito sana katika maisha ya mwanadamu, ya kwamba unaweza tishio na mauti. Bwana asifiwe. Mauti, si hata saizi kuna Wakristo katika nchi za Waarabuni huko ambao wanatishio na mauti, waweze kumkana Kristo, waweze kukana Injili, lakini wengi wanakataa. Wengi wanasema hatuwezi tukakana kile ambacho tulipokea, na wanasema ni heri kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Na ndiposa Paulo anasema hapa, hata mauti Upendo wake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wengine waliandika na wakasema ya kwamba katika nchi ya Iran ya kwamba kuna mtoto ambaye alikuwa Mkristo alishikwa na wazazi wake na ameambiwa ya kwamba akane Yesu Kristo ama auawe, lakini alinena neno la Biblia na akasema katika kitabu cha Revelation ya kwamba neno linasema ya kwamba niwe mwaminifu hadi kufa. Uwe mwaminifu hadi kufa. Kwa maana Paulo anasema ya kwamba kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama utakufa ukiwa ndani ya Yesu Kristo, wewe haujapotea, lakini ni faida kwako, kwa sababu kuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mauti yasiwahi kubabaisha katika jina la Yesu, wala uzima. Haleluya. Ni wangapi wameambililiwa mambo mazuri? Ni watu wangapi wameuza maisha yao kwa sababu ya kuambililio uzima? Wengine wameambililio maisha mazuri, wamecompromise kwa ajili ya uzima. Maana mwingine anaona kana kwamba kuishi mahali anaishi Nyagacho ati ya kwamba haendelei, anapewa promise ya kuishi mahali mazuri. Pengine umeambiwa ukuje uishi town kwa sababu ya 1 2 3, nataka ufanye haya na haya, nami nitakumpa nyumba nzuri. Wasichana wangapi wamepotea kwa kuambililia uzima? Uzima ni mambo makubwa. Uzima ni kupewa fedha. Uzima ni kununuliwa vitu vizuri. Unaona kana kwamba hauwezi ukaishi bila hizo, una compromise. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wameambiwa ya kwamba kuja tufanye mambo fulani na utafaidika, biashara yako itainuka, wachana na hii kazi unafanya, kuja tufanye hii kazi, kwa wiki unaingiza milioni. Wangapi wameachana na wanaenda? Hiyo ni kuambililio uzima. Maana kile ambacho tunaonaga ni uzima ni maisha mazuri, pesa nyingi, kuwa na gari, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na shamba. Haya ndio tunasema ni uzima. Lakini Paulo anasema ya kwamba huo uzima ambao utamwambililia hauwezi ukamtenga na upendo wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaangalia na anaona ya dunia hii. Kwa hivyo hata kama ni malaika, anasema hata kama ni malaika, wala waliopo, wala yatakayo kuwepo, wala wenye uwezo. Kwa hivyo alilinganisha ya kwamba, maana hata pia kuna watu wanajifanyana malaika. Hata Biblia inakiri inasema ya kwamba hata shetani anajifanyaga malaika wa nuru. Anaweza kukuambililia haya mambo mazuri makubwa, lakini Paulo anasema hata wakija, kama haitokani na Mungu, kama sio Mungu amenena, kama si Mungu amenielekeza, ya wale wengine itakayonitoa katika upendo wa Kristo, la hasha, na achana nayo na sitaifuata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna upendo huu wa Yesu Kristo ambao tunampenda nao, na huo upendo uushike na uwe wa dhamana katika maisha yako. Mpendwa, usiwahi jicompromise. Usiwe ya kwamba unaingia nyumbani mwa Bwana ikuwe ya kwamba umekuja kujificha tu. Kuwa wazi, uwekwe huru katika jina la Yesu. Na hakuna mtu mbaya ama kitu kibaya. Ukijua ya kwamba njia zako sio sawa na uko nyumbani mwa Bwana, Inakupeaga hard time, maana lazima ujionyeshe uzuri, ujifanye ya kwamba unajaribu kukava yale ambayo unafanya ya gizani. Unakuwa na wakati mgumu, hauna uhuru hata wa kwenda. Unajua hata pia kuna Wakristo wengine wawezi wakatoa ushuhuda mbele za watu, hawawezi kusema Yesu ni Bwana, hawezi sema ya kwamba mimi nimeokoka mbele za watu, maana kuna watu wanakujua, kuna watu wanajua ya kwamba wewe njia zako sio sawa. Unakuwa na wakati mgumu. Unaweza kuwa unatembea na wapendwa ambao wameokoka. Bwana asifiwe. Na unasikia ndani yako ya kwamba unahukumika, unashindwa kutoa ushuhuda, maana kuna yule anayekujua na uko na wapendwa hao ambao wanajua ya kwamba wewe umeokoka. Unakuwa katika njia panda. Kwa hivyo mpendwa, simama vizuri, ishi, ishi kwa sababu ya Kristo. Live because of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Acha tusome neno lingine ambalo tunaenda tumalizia katika jina la Yesu. Wakati ambapo mpendwa unaishi maisha kwa ajili ya Kristo, kuna kuwaga na machungu mengi, sikatai. Kuna kuwaga na majaribu mengi na yanatupata, na kuna majonzi mengi ambayo tunakuwaga nayo, na mara nyingi tunakuwaga na kilio, na ni vizuri wakati ambapo tunalia ili Mungu aone machozi yako. Wakati ambapo Yesu amebeba msalaba na anapelekwa Golgotha, ameanguka mara ya kwanza, ameanguka mara ya pili. Wamama waliokuweko mahali pale wakaanza kupiga nduru na kumlilia, lakini Yesu akawageukia. Bwana asifiwe. Akawaambia ya kwamba msinililie mimi, maana Yesu anajua ya kwamba anaenda kwa ajili ya ukombozi na wokovu wa mwanadamu. Kwa hivyo anaambia wamama, wacheni kunililia, lakini jililieni nyinyi wenyewe na watoto wenyu. Wakati ambapo mpendo utakuwa unalia, unalilia maisha yako, unalilia watoto wako, unalilia wokovu wako, unalilia mwili wa Kristo. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tunapoenda tu tusome neno la kitabu cha mwisho, na naamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa tutakapoingia katika uombezi, maana najua ya kwamba kuna wengi tunaotafuta uzima, uzima huo. Ufunuo wa Yohana 21. Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 21 and verse 4. Tuanzie verse 3. Tuanzie mstari wake wa 3. Inasema hivi katika Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Yohana anasikia sauti kutoka kwenye kiti cha enzi. Mungu mwenyewe amedeclare ya kwamba watu walio duniani watakuwa watu wake, na mimi naye Mungu atakuwa Mungu wao. Sijui mpendwa, kama wewe umekubali Mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao. Kwa wale wote ambao wanalia, kwa wale wote ambao wamejawa na uchungu, kwa wale ambao wote wamekuwa wakimtafuta Mungu, sio kwa sababu gani? Kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya maisha ambayo naona watu wanaishi. Neno linatuambia ya kwamba atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana asifiwe. Anasema kila chozi, na ukiangalia mahali pale anasema chozi katika macho yao. Tuna macho mawili, na kwa hivyo kwa kila chozi ambao utakuwa ukilia, na kwa wingi ya chozi ni machozi. Na kwa hivyo kuna chozi kwa sababu ya kitu fulani. Kuna chozi kwa ajili ya mume wako, kuna chozi kwa ajili ya watoto wako, kuna chozi kwa ajili ya biashara zako, kuna chozi kwa ajili ya wokovu wako. Haya yote Mungu anasema atayafuta. Hautalia tena mpendwa. Wakati ambapo Bwana atakapokutendea kwa ajili ya kila chozi, wakati ambapo atainua watoto wako, wakati atabadilisha maisha ya mume wako, atakapobadilisha maisha ya mke wako, hilo chozi la kumlilia Bwana atalifuta. Kwa hivyo usichoke kulia mpendwa, maana chozi linapofutwa kuna jambo limetendeka. Bwana asifiwe. Na jambo likitendeka, kuna chozi limefutwa. Kwa hivyo wapendwa, Biblia inatuambia ya kwamba hakutakuwa mauti tena, ila ni uzima utakao kuweko. Wengi wanakaa katika hali ya mauti, wengi wamekaa katika hali ambayo inaishi ya kwamba unaishi, lakini Bwana anasema ya kwamba mauti atayaondoa na hayatakuwepo tena. Sijui ni mauti aina gani ambayo yako ndani yako. Sijui ni mauti gani ambayo umeiona katika njia zako, mauti katika familia yako. Bwana anasema ya kwamba ataiondoa na haitakuwepo tena katika jina la Yesu. Maombolezo ambayo umekuwa ukiomboleza, wakati ambapo mtu anaomboleza hana uzima ndani yake, lakini Bwana anasema ataiondoa. Na badala ya maombolezo, neno la Bwana linasema kuna kucheka tena. Bwana asifiwe. Kuna watu watakuja kucheka. Kuna watu walio katika maombolezo, lakini endelea kumtumainia Bwana na ataleta kicheko tena katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kilio hukaa usiku, lakini asubuhi unakuta ya kwamba unafurahi, maana Mungu anafurahishaga watu wake. Mungu anashughulikiaga watu wake katika jina la Yesu. Hakuna kilio tena, wala maumivu hayatakuwepo tena. Maanisha ya kwamba Bwana ataondoa maumivu katika maisha yetu, Bwana ataondoa magonjwa katika maisha yetu, Bwana ataondoa masononeko ambayo tunasononeka ndani yake, hayatakuwepo tena katika jina la Yesu. Maana anasema ya kwamba mambo yaliyo ya kwanza yamekwisha kupita. Yale ambao ulikuwa unayapitia, yale mambo ambayo ulikuwa ndani yao, Biblia inasema ya kwamba yameshakwisha na yamepita. Maana Mungu unapookoka, Na unakaa ndani ya Yesu Kristo, unatembea vizuri ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba ya kale yamepita na sasa wewe umekuwa kiumbe kipya tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu ambacho tunatamani ni uhai ndani yake Kristo. Wakati ambapo tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu na mateso aliyoyapitia, ni kwa sababu ya wewe kuwa na uzima in Jesus name. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendo, usiku wa mchana wa leo, kuna uzima ambao Bwana ameahidi na kuna uzima huu ambao Bwana anataka kuwa na uwe nao, lakini ni wewe ambaye utachagua, ni wewe ambaye utajichagulia, ujue ya kwamba kama utakaa sawa katika njia za Bwana, wewe mwenyewe ndio utakayeamua ya kwamba kama ni mauti ama ni uzima. Na hayo ndiyo mambo ambayo Deuteronomy imesema ya kwamba uchague leo uzima ama mauti. Na inaendelea kusema Biblia ya kwamba uhai na mauti uko kwenye kinywa chako ama kwenye ulimi wako. Kwa hivyo ni wewe kuamua na kusema ya kwamba nachagua uzima. Ninapochagua uzima, nimemchagua Yesu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni wewe utachagua hiyo njia, lakini ujue ya kwamba Kristo ako mkono wa kuume wa Baba anakuombea. Kwa hivyo unapokaa na kuangalia, unasema ya kwamba niko na intercessor, niko na muombezi katika jina la Yesu ambaye anakuombea. Lakini mpendwa, si kusema ya kwamba ukae tu hivyo. Ni wewe na wewe ufanye yaliyo yako, do your part. Maana alipoambia wamama wajililie na walilie watoto wao, hakuambia wanyamaze ya kwamba nikienda mbinguni nitawaombea. Aliwaambia lilieni, endeleeni kuomboleza, endeleeni kulia na kuomba katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, kama vile ambavyo tumeambiwa ya kwamba Mungu amekuwa Mungu wetu na sisi kama watu tumekuwa watu wake. Kwa hivyo ni kila mmoja afanye sehemu yake ili Mungu tuweze kukumbana na kushikamana na Yesu Kristo na Mungu wetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako mpendwa, twende mbele zake Bwana.